Bwana mnyama Simba na Pimpin Kamara ikifikia pahala watu hawapo tayari kuendelea na wewe kifootball ni kitu cha kawaida sana. Wakanda paka tukumbusha kwamba pist background ya Simba kwa hivi karibuni eneo la goalkeeping wamefanya mistake, lakini kama watu wamefanya tathmini
Ni maisha tu ya mpira hayo. Mistake ya kumwacha Aishi haikuwa mistake.
haikuwa mistake
Haya, sakati Aishi na Losi unaona Pimpin kama usingeweza ukawa wote pamoja.
of course kwamba kwa shampata mafahari wawili kwa wakati mmoja Beno.
Aliweza Beno tu kwa sababu labda alikuwa kucheza, lakini Aishi asicheze kati anajiona
Yanga ashaikuwa na Ali Mustafa Barthez wakati huo pia wana Deogratus Munishi
hapo lazima mmoja awe amejizika, lakini kama wote wanahitaji kucheza hawakai hao.
Ile ya Barthez na Munishi nakumbuka aliwahi kuizungumza Juma Pondamali Mensah ambaye alikuwa ni kocha magolikipa wao kipindi hicho.
Ile bwana kocha magolikipa wakati ule.
Juma anasema tushakaa nao chini. Tushawaambia wote nyinyi ni magolikipa hatari. Wote nyinyi ni noma.
Kwa hiyo msipigane vipapai au
Kwa hiyo kinachokuja kutokea hapa ni kwamba sawa wanagawana mechi. Inawezekana wakagawana round. Round 1, round 2 au wakagawana mechi.
na hauoni kosa lolote.
Haoni na walikuwa wakicheza wote huoni tofauti.
Kama Foba na Aishi sasa.
Yaani Barthez akicheza unafurahi, Dida akicheza unasema sawa. Kwa hiyo yani ilifika hatua ile kuwagawia mechi ndio kiliwasaidia kwamba bwana wewe fanya ufanyavyo, wewe una mechi zako 10 afu 10 nyingine anaenda huyu, au wewe una 5 5 ana huyu.
Na wote discipline yao ilikuwa inavutia. Kiachana na mambo sijui ya kichwa ya kona sijui nini.
Ile
Ya sasa ile kichwa ya kona ile ndio ilimaliza
Aya, sasa yale matukio yanatokeaga.
Matukio tu ilimaliza tu career ya mtu.
karia ya Barthez.
Hayo matukio ya kugaa kuna muda Tanzania huwa yanasumbuaga.
Sawa. Lakini simuona sisi Azam wanafanya kwa Foba na nani?
Yule Benchika alikuwa anafanya hivyo. Lakini baada ya Prison na Simba siku ile,
Ile Jamhuri Morogoro.
sikumuona tena.
Zile zilikuwa za kulazimisha, zile za kumpanga kwenye mechi ya nani Yesu ya Kariakoo Derby na ile ya Prison.
Zile za kulazimisha.
Na Kodobe hakuwa yeye.
Zile alilazimishiwa. Kariakoo Derby sasa alikuwa aishi.
Aishi kada akaanza
Hakuwa Benchika, anazungumzia Benchika.
Nasema ni si ndo msimu huo huo mmoja.
Benchika alivyokuja alikuwa
Sasa alikuwa nani mzee wa
Ndo msimu huo huo.
yule aliondoka.
Robertinho?
Ndo msimu huo huo.
Msimu ule ule. So.
Alilazimishiwa Kariakoo Derby, mtu ana majeraha akalazimishiwa, akaja akalazimishiwa tena mechi ya Tanzania Prisons.
No Prison, yes hii.
Sasa hiyo Kariakoo Derby na story nyingi bwana. Zingine anasema ni yeye mwenyewe aliomba.
Sasa wewe haya sawa.
We mimi kifootball ile ya kupaswa kuwepo.
Mimi kulazimisha na siwezi kuikubali.
Hiyo hapaswa.
Yaani inawezekana naishi wewe kabisa unajua mimi siko sawa, unawe kubali kucheza. Tena Kariakoo Derby. Hiyo mimi niingie kiata kidogo. Huwezi kulazimisha wewe.
Sijui kwa nini hawataka kumwamini Ali Salim.
Ali.
Maana Ali Salim alikuwa ashawabeba.
Ali Salim huo naye kipindi cha Benchika akapata nafasi. Kwa sababu ulikuwa na nani yule Morocco yule? Ayub, Lacled, Ali na nani?
Ayub Lakred.
Na Aishi. Ali Salim alikuwa anacheza naye wote. Lakini wote walikuwa wakiangalia haoni kama bwana anasogea. Na nilikuwa ni kweli. Ndio maana ikafika wakati msimu uliopita ibidi tutafutiwe timu acheze.
Ila ile ilikuwa siasa tu.
Sasa kama kuna Pimpin Kamara.
Kupishana watu kwenye uongozi vitu vya kawaida. Bwana adake huyu.
Sasa wewe ulitaka Salim aendelee kuwepo wakati huo pia kuna Kamara, maana yeye endelee kuwa kusubiri. Kwa sababu kuna muda alikuwa mnampea nafasi acheze.
Lakini mi bado kwa kile ambacho alikuwa nacho Aishi, mimi nilikuwa naamini Kamara bado alikuwa hawezi kufikia.
Sawa, alikuwa anzo nyuma. Sasa pesa alikuwa anaumwa katikati.
Ano, kuna injury nyingine alipewa tu za lazima.
Kuna mechi bana kuna mechi ya Aishi kama ile ya Prison.
Watu mnasafiri.
Wewe ile ya Prison ulikuwa unamtetea nini Aishi siku ile?
Msimu utoloisha, mtu mnasafiri mnaenda airport unaambiwa mtu karudishwe nyumbani anaumwa tumbo, sio anafanyaje, mtu ni haumwi.
Sasa ni mengine ya ukomwana, lakini
Kwa hiyo una injury za kupewa.
Azizi kwa za kupewa tu bwana.
kuna matukio mengine yalikuwa yanaonekana wazi bwana. Kama ile ya Prison hata wewe huwezi kumpanga tena.
Sasa unalazimisha ucheze unafika.
Mimi sizungumzia prison.
Kwa sasa kwa anafanya makusudi.
Goti, kuna ile goti linauma, alafu ukiambiwa hivi bwana kocha magolikipa ndo
Gote.
Mimi hapa kwenye kulazimisha mimi ndo napitana nini?
amekupendekeza.
Yaani haiwezekani wewe ulazimishwe, wewe mtu mzima bwana unalazimishwa na wewe unakubali. Wanakushika viboko.
Muda mwingine ni taasisi imekaa imetathmini.
Mbona boko mlisema kalazimisha kustaafu? Si tukaona kama JKT. Sasa ndio hii inabidi iwe hivyo, mbona unalazimishwaje bwana?
Kwa hiyo ni mistake ya mimi mwenyewe mchezaji.
Ukikubali na unajua naumwa. Blaza vipi wewe? Kwani pale akifungwa atalaumiwa nani? Wewe au la kulazimisha?
Sawa.
Hapa mimi kwa
Ndo maana nazungumzia kwamba Pimpi kama inawezekana club maybe imeona injury yake hatuweza kurejea katika kiwango kile.
Pimpin.
Wakanda anatupa feedback ya matukio ya hivi karibuni ya mnyama. Japo umesema umesupport club ilikuwa sahihi. Kama club imejiridhisha kwamba injury yake inawezekana isimtengenezee mazingira ya yeye kuwa bora, kwa nini tusiungane na klabu ikitokea umemwacha? Maana mkataba pia upo mwisho wa mkono.
Mimi siona kama kuna shida kiachwa.
Itakuwa ni sahihi.
Ni sahihi. Yaani ambacho kinakuja hapo, anakuja nani baada ya Pimpin kuondoka?
Ndio kesi.
Kwa sababu Pimpin kuachwa, ama washata hadi Makaseja huko ndio Pimpin jamani.
Jambo la kawaida tu ambalo linatokea kwenye timu yoyote ile. Shida inakujaga amekuja nani baada ya Pinpin kumwacha. Moja ya machaguo, je, machaguo yako mengi sana sokoni. Tena ambayo yanapatikana Simba wanaamudu. Kwa mfano Azam pia mna golikipa nyie. Na juzi hapo nikapata taarifa za ndani kwamba ametikisa kiberiti. Kwa nini acheze hata benchi mmweki?
Nani?
Si Issa Fofana.
Fofana.
Na yule bwana nilipata story dirisha dogo Simba walijaribu lakini waliishia njiani.
Uwezo mdogo.
Sijui mnani mliwakunjia kwa sababu waliwakunjia kwa Aishi sikumbuki, lakini sijui ni nini.
Uwezo mdogo.
Lakini yule bwana yupo. Yule sio uwezo mdogo. Yule na Pinpin na Isa, mimi nachukua Issa Fofana binafsi. Na ni golikipa ambaye ni mzoefu sana kwenye hii michuano ya CAF, kwa sababu Simba sidhani kama atachukua golikipa tu kwa ajili ya ligi kuu peke yake. Isa kacheza sana hizi hatua akiwa na Al Hilal mpaka anakuja huku Ibenge alikuwa anakuja akiwa na mtu ambaye anaamini anakuja naye kufanya kazi na uhakika naye kwa asilimia kubwa. Kwa kama Simba wanamwacha Pinpin, lazima wachague machaguo sahihi. Moja wapo chaguo ambalo naona mimi linawezekana kabisa kwa urahisi ni chaguo la Issa Fofana. Na sidhani kama leo hii ukimchukua Isa kuna mtu ambaye atakuwa na doubt sana. Na kingine kuhusiana na issue ya majeraha. Unajua golini kweli hakuna mishemishe nyingi. Ni kweli. Lakini unajua jeraha la Pinpin naona kama vile limekuwa na episode. Yaani kama series fulani hivi. Tangu alivyoumia mara ya kwanza mechi na Azam, yule bwana hakupona vizuri. Akawaisha tena, akaja akaumia tena mechi ya msimu huu. Mechi ilikuwa mechi na wale wa Gaborone United.
Ile loteleza ile.
Wakati ile mechi anaumia ilikuwa ni challenge ya kawaida tu, ulikuwa haionekani kama ni tukio ambalo linaenda kumchukua muda mrefu. Lakini inaonekana kabisa yule bwana hakupona vizuri. Ndio maana akaweza kutonesha. Sasa ukiwa na historia ya majeraha kama hivi, kuna muda inawezekana ukawa kutenda mishemishe nyingi, lakini inaweza katokea mara moja tu ukaumia tena. Kwa hiyo huyu mtu huwezi kuwa na uhakika naye sana. Tena sasa jeraha kama la goti ambalo huwa linakuwa linajirudia sana. Kwa hiyo kwenye hili mimi Simba nitakuja kuwajaji kwenye nani ambaye atakuja kumleta.
Lakini si bado watu watengeneza imani na Yakubu Suleiman. Kwa maybe akitafutwa mtu mwingine atakuwa ni baka.
Yakubu yupo. Ya Yakubu yupo, japokuwa ni pale jeraha la goti na issue na sasa tofauti ya Yakubu historia sasa.
Kesi ni ile.
Kwa sababu hili la Kasali tena.
Pimpi kama
La Kamala lina historia nyuma ambayo inaonekana mtu au kasa. Yakubu yupo, naamini akirejea anaweza, lakini sasa Yakubu lazima kulipa mwingine aongezeke. Sasa sisi wako wawili. Kama Tanja anaondoka, bidi mwingine aongezeke. Lakini pia anaweza kumpa muda Tanja kwa sababu makosa ya Tanja
Yanarekebishika.
ni makosa ambayo yanaweza yakarekebishika. Ambayo anapitia Tanja, alipitia yule nani, Ayubu Lakred wakati anatoka Morocco.
Morocco.
Ayubu alikuja kibonge.
Okay.
Na yeye pia alikuwa ni mtu ambaye kwenye matukio mengi alikuwa anachelewa kufika. Kuna goli moja lilifungwa na wale wakina Joshua Mutale kipindi kitu kule Zambia. Ni Paradana Mozwale.
Kule ugenini lakini pia hata Chamazi.
Na Chamazi hapa.
Goli lile lile.
Chamazi hapa litandika Boyeli mbali. Sasa huyu ameshindwaje kwenda pale na kule.
Yupo serious huyu?
Lakini baadaye yule bwana ikawa tofauti.
Kajirekebisha.
Akaa sawa. Kwa hiyo kama badilisho za kuadapt mazingira.
Kapewa muda tu kidogo kaenda karudi overweight.
Kwa sababu ile kingine ambacho nakiona
Japo Nzajugwa tofauti ya Ayubu. Ayubu anakuja akiwa tayari anajulikana ni kipa mzuri. Nakumbuka Ayubu anatoka FAR Rabat.
ni kweli.
Anakuja Simba, yani bingwa Morocco.
Bingwa mechi 30 kacheza mechi 28, cheza mechi nyingi.
Na alikuwa goalkeeper namba 1 FAR Rabat, anakuwa bingwa Morocco.
Sasa
Okay.
sawa, lakini sasa kingine ambacho nakiona kwa huyu Jibo
Jabo.
ni Jabu na uchamka.
Jabo.
Sasa Jabu Kasali. Sijui ni mpole, yani kwa sababu kuna baadhi ya matukio ambayo yanatokea, magoli ambayo yanafungwa. Sasa kwenye set piece
Makosa. Makosa ya magoli mabeki kwamba shinda kwa gombeza.
kaweka ukuta vizuri tu, lakini unakuta mtu mpira unapigwa yeye anakwepa. Mpira unapita pale pale. Ni swala ambalo takiwa muone afoke ongee naye, lakini unakuta mtu yupo kimya, sasa sijui ni mpole au labda ni lugha. Ndio maana nasema inawezekana huyu bwana matukio ambayo yanatokea usikute kuna issue za kuadapt mazingira. Ni mgeni huyu.
Sawa.
Inawezekana ukampa muda akarudi akaa vizuri.
Kesho bwana kuna mechi ya ligi kuu KMC Complex. Before tujagusa wananchi hapa, kocha wa kikosi hicho huyu ni Imani Mwalupeteleo.
Mwalu nani?
Mwalupeteleo. Imani Mwalupeteleo yeye kwa maandalizi ambayo amejiandaa pamoja na Saliboko. Saliboko anakuambia lazima game kesho ashinde.
Kuja KMC, kuja kuandika rekodi.
Kaimu kocha mkuu.
Kuja kuandika rekodi.
Sisi kama KMC tunakaribisha Tanzania Prison kwa ajili ya mchezo wetu sisi kesho. Tumejiandaa Tayari maandalizi yote tushamaliza, tuko tayari kwa ajili ya kupambana na Prison kesho.
Mchezo wa kesho ni kama fainali kwetu, hatukubali yani kupoteza au kupata sare. Yani mchezo wa kesho ni kuhakikisha tunaweza kupata alama tatu.
Okay, kocha Imani Mwalupetelo pamoja na Darwish Saliboko mchezaji wa KMC, lakini pia Shadrack Nsajigwa kocha wa Tanzania Prisons, yeye anaamini kwamba mechi ya kesho ni game ambayo asilimia kubwa zaidi wanakutana ni watu ambao hawana mwendelezo mzuri sana matokeo.
Sisi tumejiandaa vizuri, tupo tayari, tumekuwa na session karibia 4 za mazoezi. Kwa kila kitu kiko tayari kwa maandalizi kwa ajili ya mchezo wetu na KMC. Tunajua mechi itakuwa so rahisi kwa timu zote mbili. Ukiangalia sehemu ambapo tupo kwa kuzingatia hayo, niseme tupo tayari kwa ajili ya mchezo wa KMC.
Shadrack Nsajigwa huyo kocha mkuu wa kikosi cha Tanzania Prisons. Kesho shughuli ni moja tu, kuzitafuta alama tatu. Na kukumbusha tu kwamba KMC wanaongoza msimamo kutoka mwisho wakiwa na alama zao 8 katika mechi 16, na Tanzania Prisons wanashika nafasi ya pili kutoka mwisho ambayo ni nafasi ya 15 wakiwa na alama 13. Kwa hiyo
Hiyo ni vita ya ubingwa wa kushuka daraja. Hiyo ni vita ya ubingwa wa kushuka daraja.
Vita ya ubingwa kushuka daraja.
Wa kushuka daraja.
Wananchi wa Afrika kwanza vipi bwana? Hii ni draw kwa hali ya msimamo ama kuna mtu anapotea kesho?
Au kusema kweli mazingira yao yanafanana sana, lakini naona kidogo kama Prison amehamasika.
Yani Prison anampigia hesabu KMC. Afu KMC na anampigia hesabu Prison.
Na Prison anaweza kambonda KMC kwa sababu yeye kidogo amehamasika naona. Na kuna watu pia kidogo wameingia kama mpole tu.
Ila football bwana.
Kwenye maisha brain, nahisi ni kizazi kilichopita na kizazi hichi.
Football bwana.
Katika makuzi yetu yale ilikuwa ikifika Jumamosi na Jumapili tulikuwa tunakusanyika kuangalia katuni.
Katuni.
Na moja kati ya katuni maarufu sana ni Tom and Jerry.
Okay.
Tom and Jerry.
Jerry.
Katuni ilikuwa inafurahisha sana. Kesho Tom na Jerry wanacheza.
Wanakutana. Au wale akina wako na nani?
Au Pagu na Paguzi. Na story maarufu sana shule hiyo.
Akina nani na huko?
Ah, kina huko.
Akina
Akina huko.
Ndio wanakutana kesho.
Abdalla na
Sana bora uite yote akina Ukwa, Tom na Jerry, lakini sio Pagu na Paguzi.
Wote
Ah, ile mbaya sana.
Pagu na Paguzi.
Ah, ya, wewe una
Unaikumbuka story ya Zena na Betina?
Ndio hii hapa.
Yaani wewe tafute juu au kwa siku hizi kuna ile Otimbi na Otimbilio.
Da, ndugu zetu KMC mlikofikia kubaya sana.
Ah, wote wawili KMC na Prison.
Na Prison.
Ah, wale wale.
Bwana Mwananchi ametangaza kwamba jeshi lake limekamilika linarejea kuelekea kwenye mechi dhidi ya Mbeya City tarehe 16 Alhamisi wa
KMC.
Na miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wamekosekana kwa hivi karibuni ni nyota Diarra golikipa.
Na adhabu imeshaisha.
Sasa hizi adhabu hizi. Sasa huyu alikosekana kwenye mechi kadhaa kutokana pia na adhabu ya kufungiwa mechi tatu, kosa ambalo lilifanya Jamhuri pale Dodoma.
Mechi tatu. Akakosa Pamba, Prison na TMA.
Na TMA. Game za Liverpool.
Alafu no problem. Na zote clean sheet hizo.
Zote clean sheet. Hawajaruhusu goli.
Hawajaruhusu. Mbili Masalanga, moja Msheri.
Alikama huyo hapa, hebu msikilize bwana.
Kikosi cha Young Africans kinaendelea na maandalizi yake kuelekea mchezo wa siku ya Alhamis dhidi ya Mbeya City utakaopigwa hapa hapa KMC Complex. Maswali yamekuwa mengi kuhusu hali ya kikosi, tuna majeruhi wangapi na wangapi wamerudi kwenye timu. Habari njema ya kwanza ni kwamba goalkeeper wetu Djigui Diarra, screen protector, mwanachama anayecheza mpira, ameshamaliza adhabu yake na amerejea kwenye maandalizi ya pamoja ya timu kujiandaa kwa ajili ya michezo inayofuatia. Kazi itabaki kwa benchi la ufundi kuona nani anafaa kuanza kwenye milingoti mitatu kwa ajili ya kuipambania Young Africans Sports Club. Prince Dube 100% amesha recover na yuko tayari kwa ajili ya kazi, yupo tayari kwa ajili ya kutupambania sisi Young Africans Sports Club. Wachezaji ambao wako nje sasa, ambao wao bado hawajarejea kwenye mazoezi ya pamoja na timu ni Ima Mengo ambaye alipata shida ya hamstring kwa maana ya nyama Za paja sehemu ya nyuma hapa, alafu pia Buba Jamen ambaye aliumia kwenye mchezo wa CRDB dhidi ya TMA. Hawa wapo kwenye idara ya madaktari wanaendelea na huduma za kuwa sawa kurudi kwenye timu. Mchezaji Depu yeye ameshatoka kwenye chumba cha daktari na yupo kwenye eneo la fitness. Leo nimezungumza na fitness coach na amenieleza kwamba kwa 85% Depu ameshaimarika. Kama itawezekana tunaweza kumpata Alhamis, ikishindikana maana yake huo utakuwa mchezo wa mwisho kwa Depu kutokuwa sehemu ya timu kwa ajili ya mechi za ligi kuu na CRDB. Tumuombee heri Depu, tuombee heri Buba Jamen, tumuombee heri Emma Mengo waweze kupona warudi kuja kuisaidia timu. Wengine wote wako fit akiwemo Profesa mpira Pacome Zouzoua ambaye alipata shida kidogo ya bega kwenye mchezo dhidi ya TMA, lakini anaendelea vizuri na atakuwa tayari kwa ajili ya mechi zinazofuatia inshallah.
Ali Shabani Kamwe, meneja habari na mawasiliano ya kikosi cha Yanga, akizungumzia ishu nzima maendeleo ya wachezaji wao, lakini kikosi kiujumla. Leo nimeona mazoezi ya Yanga, alikuwepo pale KMC Complex wametrain. Depo nimemwona ndio hiyo ana asilimia 80 85.
Ile asubuhi.
Ehe, lakini Buba ndio huyo ameumia.
Buba kaumia.
Mwanengo naye atakosekana maana bado anaendelea kurecover.
Sema kuna watu wakiumia mapengo hakuna vile.
Sababu yani wewe unahoji yani
Kuna watu wakiumia kama vile hajaumia hivi.
Simuona kama VDR adhabu yake. Kila mtu alikuwa anakuna kichwa. Au ukiambiwa Dickson Job anaumwa.
Kuna muda zilikuwa zinatoka zile taarifa fulani anaumwa hadi nikashtuka, huyu anaumwa.
Orodha kubwa.
Mbona huyu simuonage? Kaumia wapi huyu?
Lakini tumesikia hapa Faridi hajatajwa.
Hajatajwa.
Wachambuzi mimi nawakumbusheni tu.
Natukumbusheni nini sasa?
Muda mwingine utasikia sitaki kujua labda anaumwa. Umeambiwa hapo orodha wachezaji wanaumwa.
Sasa wewe unatakaje Faridi acheze?
Acheze.
Sasa kwani wewe ndo Pedro?
Hata kama mimi sio Pedro.
Wewe unataka
Akina Buba anapewa muda wa kucheza.
Wapangie watu kazi.
Alikuwa na uwezo wa kucheza pia hata huyo ni Faridi.
Brain iko hivi, issue iko hivi. Wamepita makocha wangapi Yanga? Tangu mara mwisho muone Faridi uwanjani.
Tangu kwa Nabi.
Au yani
Gamondi.
Almost watatu.
Tangu Sure Boy na Faridi wameacha kuwa regular kwenye kikosi cha kwanza.
Baada ya Nabi kuondoka 2020 23.
Wamepita nani? 23.
Gamondi Sid Lamovic.
wa kwanza, Wa pili,
Akapita Molin mechi moja.
Watatu. Molin mtoe, Molin
Achana,
Mtoe basi Hamdi Miloud.
achana naye. Hamdi Watatu.
Wafika wanne.
Alafu huyu wa saizi sasa.
Folz.
Folz tumemsahau.
Wanne, alafu kuna huyu watano.
Watano Pedro.
Wamepita makocha watano tangu mara ya mwisho Faridi na Sure Boy wawe regular kwenye kikosi cha kwanza. Hawa makocha watano kweli hawapendi?
Wanachuki.
Watano.
Wanachuki sana.
Kaka, inafika hatua hawa makocha
Wanachukiza nini sasa?
Wanachuki na wachezaji hao wawili.
waheshimike tu.
Kwa nini wanachuki nao?
Yaani kwa nini Faridi?
Sure Boys umemwona mechi ya Prison?
Brother Sure Boy mechi ya Prison kaingia dakika
Umeona nini kwa pale?
Dakika 5 zile.
Wewe umeona nini?
5 za mwisho. Wewe umeona nini chama?
Amecheza au hujamuona?
Ndio yale, ndio maana siku ile Mwesa dakika 5 kapigwa nusu mechi. Kumbe akina wako wengi. Wewe uliona nini pale? Mimi naona ndio anakoteshwa.
Amecheza Sure Boy, ameingia, amepiga pasi zake.
Anakotesha nini?
Pesa.
Amecheza pale.
Kateza ndiye, yani uliona kitu gani?
Kacheza, kapiga pasi zake.
Nimeona tukio la kwanza pewa kitambaa na Juki Abuya akaingia uwanjani kapiga pasi zake kama 6 hivi. Kwa ule muda.
Yaani iko hivi brain iko hivi. Sure Boy mmoja kati ya wachezaji ambao nawaheshimu sana ni Sure Boy, legend kwenye vitabu vyangu mimi Sure Boy ni legend.
Salum Abubakar.
Yaani namheshimu sana. Bonge moja la player.
Ila
Kwa hivi sasa hizi kelele ambazo zinapigwa huku nje kwamba acheze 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 lazima acheze, Sure Boy wa hivi sasa makocha watano hawajampa hiyo nafasi, sio kwa bahati mbaya brain.
Wakanda, usihalalishe kosa kwa kosa.
Kosa gani ambayo nimehalalisha?
Yaani wewe kinachokupa
Subiri kwanza niambie kwanza kosa gani nimehalalisha. Tuanze hapo.
Tujue.
Taja kosa.
Kosa ni lipi?
Si makocha waliopita tu kwamba
Kwa
Watano.
makocha watano si na nini?
Makocha watano.
wasipompa nafasi ni kosa.
Haya, tuanze na falsafa.
Kwa hiyo ninyi mnafanyia tathmini kisa makocha waliopita.
Tuanze na falsafa za makocha wote.
Falsafa wapi? Acheni hizo.
Gamondi ana falsafa ya tofauti na Roman.
Hizo ni chuki. Mimi kwangu hizo nimehesabu kama chuki tu.
Gamondi ana falsafa tofauti na Sead Ramovic.
Kwa hiyo makocha ya tano unamchukia mchezaji mmoja.
Hizo chuki.
Sead Ramovic ana falsafa ya tofauti na Roman.
Kina
Roman ana falsafa ya tofauti na Pedro. Makocha wote wenye falsafa tofauti wote wameshindwa kuingiza wachezaji uwanjani.
naomba usiwe mjadala. Ila kila mtu amini anachokiamini.
Wewe unaamini chuki.
Ni chuki.
Sasa
Sure Boy mimi
Ila uwezo upo
uwezo upo.
yani ni chuki na ni wachezaji wenye uwezo mkubwa Faridi bado naamini ni bora kuliko Buba.
kuliko wanaocheza. Buba saa mwingine.
Umeelewa?
Mwingine.
Kumbe unakubaliana eh? Ndio ujue kwamba ni chuki.
Hata Chuki sawa.
Tumekubali. Sababu Buba mwenyewe kucheza alikuwa hachezi.
Maana
Juzi kwa tuna hoja
Buba mwenyewe acheze.
ili uniambie, maana ngoja niwaambie.
hapa. Kocha kamleta mwenyewe, Buba anakula benchi.
Buba mwenyewe anacheza dakika 10, mechi moja moja ndo anaanza.
Maana unajua nyinyi judgment ambayo nyinyi mnaifanya ni kipindi ambacho hawa wachezaji hatuwaoni uwanjani.
Alafu hao mwana wakina Ikangalombo wanakuja nini na nini wanaruka.
Kuna watu tunawaona wanacheza. Ikangalombo yuko wapi sasa hizi jamani?
No, si kipindi hicho hicho mnachozungumzia kwa makocha waliofika.
Sasa Ikangalombo yuko acha mechi ngapi?
Sasa ndo sajili ambazo walikuja akawa anacheza kwenye hizo nafasi.
Sasa ilifei ndo maana akaondoka.
Haya, Lasini Koma anamzidi nini nani huyo?
Koma anacheza lini?
Koma mwenyewe anacheza, Koma anachezaga.
Koma sio anacheza. Wewe hujamuona juzi amecheza?
Juzi, baada ya muda gani kupita?
Juzi baada ya muda gani umeona?
Hata mechi nyingine hizo sana ingia dakika ya 80 na hizo dakika si kwa nini
Koma mara nyingi huko jukwani.
Sasa mimi
Dakika
asingepewa nafasi?
nikasema
ngapi?
Acheni mambo yenu bwana.
Hebu tajie wale wanaocheza kila siku.
yaani taja wale wanaocheza kila siku alafu waweke hao, alafu usema hawa wanastahili kwanza mbele ya
Mtoe mtu afu waweke hapo.
Hizo
hawa.
Kwa hiyo tutoe Maxi, tulia.
chuki. Sisemi mtoe kwenye rotation inayo.
Toa Duke Abuya.
Kwani hawa akina Mshery akina nani? Ni kwamba lazima afanyike mtu fulani. Sio rotation iko inafanyika muda mwingine tunaona wanacheza.
Mara nyingi itakuwa za lazima mara nyingi.
Ndio maana huwezi kumpima mchezaji kama humpi nafasi.
Hizo za Msheri ni za lazima mara nyingi.
Nyinyi mnafanyia tathmini watu hawachezi.
Za Msheri mara nyingi ni za lazima.
Sasa wewe Brain, sasa unaona sisi ndo tunafanya tathmini ya wachezi.
Kaumia Diala, kafungiwa.
Makocha wanaokaa nao
Hamwezi kunishinda mimi, mic ndo nashikilia mimi. Mbona mnanipigia kelele? Twenda break, tarudi dakika chache zinazofuata. Ila bado naamini Buba.
Na wewe uache chuki na makocha.
uache chuki. Wewe uache chuki na makocha.
Uache chuki na makocha.
Uache kusema makocha wanawachukia, uache chuki na makocha. Acha kisokolo kunywa na makocha.
Wanachukia. Yaani mimi sikudanganya, yani hamna kitu kinachonikera.
Yaani unaona
Inakuuma.
Brain.
Niwe mkweli, yani niwe mkweli kutoka moyoni.
Wewe unaona to.
Kisokolo kwinyo hicho.
Yaani kumuona mtu kama Ladack Chasambi hachezi. Alafu unakuta kuna mtu anapewa nafasi pale anarukaruka.
Nani?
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 Unakuta Morris,
Nani?
Nani taja basi?
nisikilize, Morris muda mwingine yani ni kama anabembelezwa bembelezwa tu kwamba tukupe tu bwana, anaweka nafasi.
Achezi. Achezi, si ndio? Sawa, kwa
Nani?
Hachezi.
Morris acheza nani?
Na mind sana.
Mda huu acheze Morris anacheza nani?
Sijui Faridi acheze.
Ah, mbona mda huu Morris acheze anacheza nani?
Au mda wote Sambi acheze, acheza nani?
Chasambi sawa acheze, yeye anayecheza nani?
Akina Ura wanacheza. Sasa wanaruka ruka.
Oh, ula.
Huyo Libasege namzungumzia, Libasege yeye malai.
Wewe acha chuki. Libasege.
Achana na Anset Oura.
Kwa nani?
Oura nimeshawishi kidogo.
Kwa hiyo Chasambi Libasege.
Kwa nani?
Libasege, Amicha Sambi namchukua mwanangu mapema tu. Kweupe.
Acha masiara.
Sio masiara hilo, amini anachokwambia.
Acha masiara bwana.
Masiara gani?
Acha masiara.
Wewe unamchukuliaje Chasambi?
Afikia hata nusu ya uwezo ambao anao Libasa. Hata nusu. Sio kwa dharau, hata nusu.
Yaani uwezo wake ni upi? Hapana, sio kweli.
Kitoto cha maajabu.
Ya unajua
Wewe kitoto cha maajabu huwezi kukitema.
Wewe una chuki na makocha.
mimi kitu kinachonikera
Nimegundua.
Hamna.
kwa watu wa mpira, kwa wachezaji wa kizawa, wanatafutaga kama simpas, yani kama wanaonewa.
Alafu sio huruma.
Mnatafuta kama kuona kama wanaonewa.
Sio huruma Ebeni.
Yes.
Wale wachezaji wana uwezo. Yaani ngoja nikwambie kitu. Wale wachezaji wana uwezo.
Kuwepo tu pale inamaanisha una uwezo.
Sio kuwepo, kuwepo lazima upewe nafasi.
Kuwepo tu pale.
Sio issue, sio kuwepo tu.
Sikiliza. Kuwepo tu Yanga, kuwepo tu Simba, haujaenda kwa bahati mbaya.
Kwa hiyo nyinyi mnafurahia wachezaji wazao wanapokaa benchi.
Wapambanie namba. Nani ambaye ameonewa?
Wapambania anapambaniaje namba mtu apewe hata
Sisi
Umesikia
nafasi ya kucheza?
tunawafurahia wazao ambao wanacheza.
umesikia Brain?
Wazao ambao wanacheza ndio tunawafurahia.
Umesikia Brain?
Mbona Goma
Mimi
Hao.
anacheza Kamara yuko benchi?
Alafu kuna wageni, wapo wageni hawachezi.
ndugu zangu,
Simba kuna Nabi Kamara. Nabi Kamara mwisho umuona lini ndani ya Simba?
hilo jambo ni kutoka kwenye
Na ana ubonda na hachezi.
Hizo timu hazina wazao wanaocheza.
sawa ndugu zangu. Ni kutoka kwenye kirindi cha moyo wangu. Sifurahishwi treatment ya wachezaji wazao kwenye hizi timu.
Hiyo ndo na iendelee kubaki kama opinion, usifanye iwe fact. Iendelee kubaki kama opinion, mawazo yako binafsi.
Itabaki kuwa fact kwa kuwa Faridi ni bora kuliko Buba.
Unavyoweka fact ni unatudanganya. Yani sio fact, ni
Tunarudi hapo.
Hapo unatupanga yani.
opinion. Hapo unatupanga.
Yaani hapo unatupanga.
Hiyo inabaki opinion, mawazo.
Yaani unakuwa kama unawatetea. Kwa sababu
Kwa wale wazawa wanaocheza afu wageni wacheza wazungumzie.
yani leo
Mbona pia wanabifu?
Kuna wazao wana uzima. Kuna wazao pale Yanga hapo hapo wana uzima, mgeni anakaaga jukwani, sio hata benchi.
panga pangua. Yanga wamesajili
Mgeni Asinki yule. Mwamnyeto yupo, Jobu yupo, Baka yupo. Asinki anakaaga jukwani.
Yanga kaleta mabeki wangapi hapa?
Anaangalia
Alikuja jamaa wa Uganda ule Gift.
Gift.
Paka kakimbia mwenyewe
Gift Fred.
Beki la chani.
kaondoka.
Kachimba.
Sema
Lilikuja beki la chani Mamadu, anaitwa Mamadu nani yule?
Kakaondoka mwenyewe.
sema
Wadudu
Mamadu Dumbia.
Madudumbia yupo wapi sasa hivi?
Yanga na Dumbia.
sema sema sema.
Kamara na Bijuku.
Nete. Mbona Azam haya?
Nabi Kamara sasa hivi anakaa jukwani, anaubonda Yusuf Kagoma kule, anaubonda Kibabage.
Wakanda Azam kuna wageni zaidi ya 7 wana.